Halo. Vipi? Bana hapo unaongea na Ayubu. Nilikopa kwenye mtandao wenu nilikopa. Sasa mwisho wa siku naona deni langu limekuwa kubwa kuliko deni ambalo mimi niliomba. Mimi niliomba 300,000. Ila sasa hivi nikiangalia deni limekuwa 500,000. Kwa hiyo sasa nashindwa kuelewa kwamba tatizo lilikuwa wapi. Kwa sasa hapo inabidi mimi nifanyaje kwa sababu deni limekuwa kubwa afu mimi siwezi kulipa na nataka nikope tena. Hivyo mimi siwezi kufanya hivyo. Sasa wewe cha kufanya, hebu nipe meneja niongee naye. Wewe nipe meneja niongee naye. Halo meneja. Bana hapa mimi naitwa Ayubu, Ayubu. Sasa mimi nilikopa 300,000 ila sasa hivi deni liko 500,000. Nashindwa kuelewa kwamba tatizo liko wapi. Deni limekuwa kubwa afu siwezi tena kulipa sasa hilo deni. Afu mwisho wa siku mimi mwenyewe inabidi tena nikope tena ili niweze kulipa. Na shida natakiwa nikope tena. Kwa sasa hivi hela mimi sina, siwezi tena, inabidi nikopeshe tena. Sikiliza, mimi naona hata tuelewane. Hebu mpe meneja wako kama naweza nikaongea naye. Meneja mwingine naomba niongee naye. Wewe ndo meneja wa mwisho vipi? Kwa sababu mwisho wa siku mimi sasa sielewani na wewe. Baada ya wewe kuna nani? Wanahisa, shareholder. Basi wape shareholder niongee nao hao. Hapo nakata.